Karibu sana Faraji Mustafa pamoja na Boy Boy Mkali. Tuanze mjadala wetu leo, tuanzie kwenye VAR hapo.
Video assistance referee ni teknolojia ambayo inasaidia ama inaweza kupunguza athari ya makosa ambayo yanafanyika kwenye pitch na waamuzi wale ambao wanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo ujio wake tutegemee kuna mambo ambayo yatabadilika, kwamba makosa ambayo tunaona yanafanyika ndani ya kiwanja tunaweza kurejea sehemu, lakini kama tunavyosema ile ni teknolojia na watu wanaoendesha ile teknolojia ni kama sisi, lakini wanakuwa ni expert. Kwa hiyo watu ambao watakuwa wana run VAR, sometimes tunaona huko sehemu ambako mpira umepiga hatua zaidi, pia kuna baadhi ya maamuzi kupitia hizo hizo VAR yanapishana. Kuna matukio ya kufanana ambayo yanaweza kutokea ndani ya pitch na maamuzi yakawa tofauti pia hata kupitia VAR. Kwa hiyo ujio wake wa kwanza ni faida, kupunguza makosa, kwa sababu nadhani kuna research ilishawahi kufanyika mwaka 2018 na Sky Sports ilibainisha kwamba ndani ya dakika 90 waamuzi wanaweza kusababisha makosa 5 mpaka 7 ambayo kwenye hayo makosa uzito wake unatofautiana. Kwa hiyo nini sasa kinakuwa kama suluhisho? Maana yake hii VAR inaenda kutusaidia yale makosa ambayo wameyafanya, aidha kwa kuwa mbali hawajaona vizuri tukio ama wameshindwa kutafsiri tukio vizuri wakiwa eneo ambao ni sahihi. Kwa hiyo ile VAR ina take advantage kurejea kile kitu na kinaweza kafanya decision ambayo itakuwa na faida. So inakuja Tanzania na tumesikia hapa kwamba ni viwanja vyote kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, la waziri, japokuwa kwa awali, taarifa za awali kwamba tutaanza Vichache ambao Benjamin Mkapa.
Hilo ni pendekezo la waziri sasa. Yeye amependekeza. ilikuwa ni viwanja vichache. Na tunaanzia Benjamin Mkapa.
Na ukiangalia katika hivyo viwanja vyote vya nchi, ukitoa viwanja vyenye sifa vya kufanya hilo jambo ni vichache. Kwa sababu facilities, nenda uwanja kwa mfano wa Morogoro Jamhuri, nenda Dodoma Jamhuri, nenda Sokoine Mbeya, nenda Sheikh Amri Abeid, nenda Ushirika Moshi. Jaribu kuangalia mazingira halisi ya uwanja, jinsi ambavyo kwanza vinahitaji maboresho, mimi naona kabla hata hizo VAR. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuanza napo ambapo tunajua kabisa Benjamin Mkapa ni full, kwamba kuna kila kitu ambacho unasema unaweka VAR.
Na hata pale pia mabadiliko si yanafanyika?
Wapi?
Maboresho pale Benjamin Mkapa pia.
Yes, maana yake tayari maboresho awamu ya kwanza, awamu ya pili nadhani ndio hii iko kwenye progress. Lakini unaweza ukasema mambo yanafanyika kwa sababu tumeshaona Benjamin Mkapa kwenye klabu bingwa AFL, tumeona pale VAR zipo. Kwa hiyo sio kwa mara ya kwanza itakuwa inafanyika pale.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.